Vizuri. Umake sure anapumua, sawa? We, ashaianguka tena ama ni first time?
Yeah, hajaianguka ndo this is the first time.
Ai, kwani nini inaendelea siku hizi huku?
Mi sijui.
Na hakuna kitu mnaweza kuwa mnajua?
Ah, hakuna.
We? Mpumue vizuri. Shida nini hapa?
Sijui, lakini kwa class.
Saa ngapi na sijaona?
Ilikuwa saa hii tu.
Nimefanya. Tulia, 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 sawa? Tulia. Tulia kwanza. Tulia, tulia. Unaweza jua kuna kitu unajua inaweza kuwa inaendelea? Ushaianguka tena ama unakuwa na any condition? We?
Ama ulikuwa unahisi vibaya?
Sawa. Lakini saizi una feel aje? Uko vipi? Una feel poa? Haya.
Kuletea maji?
Kimbia umletee maji.
Tulikuwa tunafutanga bangi.
Bagi gani?
Ujinga gani? Kaa chini.
Mimi sikusema Sikusema kitu.
Wewe kusema kitu juzi ni wajinga.
Nani alikwambia hivyo?
Karibia hapa unauliza maswali gani? Leta hiyo kitabu wewe.
Rosa, leta hiyo book. Mbio mbio.
Na haraka kweli. Karibia hata. Nipate kufanya unasikia wewe? Kosa. Hakuna. Acha hakuna. Ile to do that, I kill you.
Wewe unaenda
Kishi hapa na nini?
Ameanguka huko.
Ati afanya?
Ameumia hivi.
Morning, students.
Morning.
Morning. Yes, hope you are doing well. Nimekuja na vitu Wambua, stop talking while I'm talking. Utasimama mpaka nimalize kuongea. Yes, I've come to address a certain issue yenye imetokea in our school. I have several cases za watu wenye wengine nimesikia ameanguka kwa the other side of the bank, faint asubuhi. I have that case in my office, but I have a way to find out how we can solve those issues with my colleagues and my department. Those are my fellow teachers. Kwa hivyo ukitembea kwa compound ya shule, tembea na mwenzako. Unasikia? Tembea na mwenzako, usitembee peke yako. Tembea na mwenzako. Be your brother's keeper and your sister's keeper. Usitembee peke yako. Just to note that usitembee peke yako. Na the other thing we discuss ni mtihani. Form group za kudiscuss mtihani pia. You start failures in my school. Taki. I don't want ease. I don't want ease. Sawa? Yes. Yes. So just have a nice day. Na tutafika hapo kwa leo.